Visima na rasilimali zingine zote za maji zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tanga kidogo na Manyara kidogo. Leo tuko hapa eneo la Mto Mpiji, mtaa wa Mbweni Maputo, ni katika mwendelezo wa maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani. Sisi kama bodi ya Wami Ruvu tumeshirikiana na wadau, tumeshirikiana na wadau wa mazingira wakiwemo wadau ambao ni wasafisha mito. Kama taasisi yenye dhamana tunasimamia zoezi la usafishaji wa mito kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia mwongozo ambao ulitolewa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri wa mazingira mwaka 2001. Katika usimamizi wa mwongozo huo tumekuwa tukitoa vibali kwa makampuni pamoja na vikundi vya machepe ambavyo vimekidhi vigezo vya kufanya shughuli hizo. Kwa hivyo ile eneo la Mbweni Maputo Mto Mpiji ni miongoni mwa maeneo ambayo yametolewa vibali na yamesafishwa. Kwa hivyo tuliona katika kuadhimisha wiki ya mazingira tuweze kupanda miti katika maeneo haya. Tumeweza kupanda miti ipatayo 1000, miti ya kuimarisha kingo za vyanzo vya maji, lakini pia matete yapatayo 1000. Tunatarajia kuwa miti hii itakuwa kwa kuwa tunashirikiana vizuri sana na serikali ya mtaa, lakini pia kuna chuo cha jeshi tunashirikiana nao vizuri pamoja na wananchi wote wa eneo hili. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba hii miti itakuwa na kuweza kuimarisha kingo za mto huu. Katika swala la mazingira hasa ya mito, hali iko vizuri kwa kuwa kuna uratibu mzuri unaofanywa na taasisi ya bonde kwa kushirikiana na task force ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaratibu zoezi zima la usafishaji wa mito. Hali iko vizuri, bado kuna watu wachache ambao wanaleta uholela kwenye mito, lakini tumekuwa tukidhibiti na kufanya kaguzi na operations za mara kwa mara, na sheria huwa inachukua mkondo wake kwa wale ambao wanakiuka utaratibu.
Naitwa Mazoea Ali Matope, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maputo hapa tulipo kwenye zoezi hili la upandaji miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo masuala ya kutunza mazingira ni muhimu sana, sababu mazingira ni matumizi yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kushiriki, kwanza nimepongeza sana zoezi hili, zoezi limeenda vizuri. Kwa hiyo naahidi kwamba hii miti tuliyopanda tutailinda. Lakini sio kuilinda tu, pia kuongezea kupanda mingine endapo tutapoona miti inakufa. Tutatafuta mbegu kama hizo za midete, maji kila akipungua tutachomeka chomeka ili kuzuia mmomonyoko. Kwa sababu maji yanapokuja yanakuwa yana kasi sana, kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko tupande madete, tupande miti. Kwa hiyo zoezi hili nimelifurahia na tutalilinda kwa kweli. Tumeamua kupanda huku kwa sababu hali ya mazingira kutokana na kipindi cha mvua huwa mazingira yanabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwake, maji yakitoka huku juu kwa kasi yanakuja yanaharibu mazingira. Kwa hiyo tumepanda miti kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Hii miti inazuia sana mmomonyoko.
Brigedia Jenerali Amer Ramazan Hassani, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi au kwa lugha rahisi CTC Mapinga. Tumejitokeza leo kuweza kupanda miti kama ilivyo kawaida. Kwa upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hasa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi, huwa tunao utamaduni huo. Kwa mfano, tarehe 26 mwezi wa 4 tulipanda miti inayofika 1000 katika eneo letu la kambi. Na leo tumejumuika pamoja kwa sababu tumeshiriki kwa pamoja kuusafisha mto, na mto ulikuwa na hali mbaya. Tumevuka ngambo ya mto ili zile athari zinaweza kutokea zisije zikaleta athari kwa upande wa kambi yetu ambayo ipo jirani upande wa kushoto wa hapa tulipo kama mnavyoona. Na tumekuja huku kwa sababu upande wa kwetu kambini tayari miti ipo kama mnavyoona, lakini kwa upande huu hakuna miti, na ndio maana tumekubali kwa pamoja kutoa nguvu kazi na kuweza kushirikiana ili kuweza kudumisha mazingira. Asanteni sana.